Wengi unapaswa kujua, je, yule mtu ambaye anayekuhudumia kila siku ya Jumapili, yeye ni mchungaji ama ni mkulaji wa kondoo? Kwa sababu ni lazima uweze kudivine ni nani anayekulisha. Kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 12. Na kwa furaha mshukuruni Bwana aliyewawezesha ninyi kuwa na sehemu yenu katika mambo yale aliyowawekea watu wake katika ufalme wa mwanga. Yeye alituokoa katika nguvu za giza akatuleta salama katika ufalme wa mwanaye mpenzi. Tunamshukuru Bwana kwa sababu alituleta akatuondoa kutoka kwa ufalme wa giza akatuleta katika mapenzi ya mwanawe. Maandiko yanasema mstari wa 14, kwake yeye tunakombolewa. Ndani ya Kristo tunakombolewa, yaani dhambi zetu zinaondolewa. Napenda sana mstari wa 14. Kwake yeye tunakombolewa, yaani dhambi zetu zinaondolewa. Kumbuka kitabu cha Mathayo 1:21 inasema kwamba kiini cha Yesu kuja duniani ni kuondoa watu, ni kuondolea watu dhambi. Paulo anapopewa ujumbe huu wa msalaba, anasema ya kwamba Yesu alituondolea, alitukomboa na akatuondolea. Sikiza, ukombozi sio ibada tunazozifanya katika siku ya Jumapili. Watu wengi wanafanya siku ya Jumapili ama siku ya katikati ya wiki. Ni kwa nini watu wamekuwa na ibada hizi? Hebu sikiza. Kuna tofauti ya mtu anayekufundisha neno na anayekufundisha maneno. Neno linasema kwa Yesu umekombolewa. So mtu ambaye amekombolewa tayari alipoamini Kristo hahitaji ukombozi mwingine. Na maandiko inasema ametuokoa kutoka kwa dhambi zetu na zikaondolewa. Tunaona tena ni kwa nini tuko na wachungaji wasiofaa wanakuletea ibada za ukombozi badala ya kukufundisha ni nini ilifanyika msalabani. Hebu tuingie kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Ezekieli 34. Kitabu cha Ezekieli, mtumishi wa Mungu Ezekieli alitabiri, akasema jambo fulani ambalo ni la maana, unapaswa kusikiza siku ya leo ili uelewe, je, uko wapi? Kitabu cha Ezekieli 34 mstari wa kwanza. Neno la Mwenyezi wa Mungu lilimjia wewe, wewe mtu, toa unabii dhidi ya wachungaji wa Israeli. Waambie hao wachungaji kuwa mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi: ole wenu nyinyi wachungaji wa Israeli mnaojilisha nyinyi wenyewe tu. Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Umeona? Inawapasa wachungaji walishe kondoo, sio kondoo walishe mchungaji. Kama tunaelewana? Inawahitaji wachungaji walishe kondoo. Tutaangalia wanalishwa na nini. Lakini kumbuka, wachungaji kazi yao ni kulisha kondoo, sio kondoo walishe mchungaji. Lakini dini ilipokuja, watu wengi wamekuwa kazi yao ni kulisha wachungaji, na wachungaji hawawalishi kitu. Ndio manake wakakuja na ibada hizi za ukombozi, ibada za mafuta ya anointing, ibada za maji. Unalipa 1,500 ili ukaweze kuingia katika mafuta ya anointing. Ndugu, ati unavuka mwaka kwa kuingia karae, na unavuka upande ule mwingine umevuka mwaka, unalipa 500. Unalipa mtu wa Mungu 500 kuvuka ndani ya mafuta ambao ungenunua kwa supermarket shilingi 100. Ndugu zangu na dada zangu, je, ni kichaa tunayo ama ni macho hatuna? Ya kwamba mtu anakuja anavaa tai mganga, anakuambia ukanyange mafuta, ukivuka upande ule baraka zako zitapatikana upande ule na laana zako zinabaki kwa karai. Unataka kusema mwili wa Yesu ambaye anasema alitukomboa akatuondolea ilikuwa ni bure? Mafuta ya anointing ndio itaweza? Hao ndio wachungaji wanaokula kondoo hao. Hao ndio Mungu anazungumzia ya kwamba kazi ya hawa wachungaji wamekuwa ni kukula kondoo, na anaambiwa toa unabii, na mimi ninatoa unabii ya kwamba hawapaswi kukula kondoo. Kondoo wanapaswa kulishwa neno, sio maneno. Maandiko inasema hivi: ole wenu wachungaji wa Israeli mnaojilisha nyinyi wenyewe tu. Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Mnakunywa maziwa, mnavaa mavazi ya manyoya yao na kondoo wanono mnawachinja na kuwala, lakini hamwalishi hao kondoo. Mungu alikuwa amekasirika na wachungaji wa Israeli ambao ndio tuko na wao kwa kisasa. Watu hawalishwi neno, wanalishwa maneno.
Walio dhaifu hawakumpatia nguvu, wagonjwa hawakumponya, waliojeruhiwa hawakuwafungia dawa, waliotangatanga hawakuwarudisha, na waliopotea hawakuwatafuta. Lakini mmetumia mabavu na ukatili kuwatawala. Wachungaji wanatumia upumbavu wao kuwatawala. Wakatili hawa wachungaji walikuwa wametabiriwa na kitabu cha Ezekieli. Hawa watu wakatili, wapumbavu ambao wanawatawala, wanawatumia vibaya, kimabavu, kuwaibia pesa watu wa Mungu. Ati toa mbegu ubarikiwe, panda shilingi 50 Mungu atakupa 200. Ingekuwa ni hivyo basi tungekuwa tunaweka pesa kwa meza tunaomba Mungu anaziongeza. Tuache wizi kanisani. Maandiko inasema hivi ninapomaliza, kitabu cha Yeremia 3 mstari wa 15. Kitabu cha Yeremia 3. Wakati alipozungumza na Yeremia aliwaambia, siku za mwisho mimi nitawapatia wachungaji. Hebu tusikize vile maandiko inasema, nitawapatia wachungaji wasiokuwa wanakula kondoo. Hebu sikiza, nitawapeni wachungaji wanipendao moyoni, watakaowalisha kwa maarifa na busara. Wachungaji ambao ni mchungaji na sio mtungaji. Nimewaambia kuna tofauti ya mchungaji, mkulaji na mtungaji. Mtungaji ndiye mkulaji, kwa sababu yeye anatunga kitu kwa Biblia ili apate nafasi ya kukula kitu kutoka kwa kondoo. Lakini huyu anasema kwamba siku za mwisho nitawapeni wachungaji wanipendao moyoni, watakaowalisha kwa maarifa na busara. So mtu yeyote ambaye ni mchungaji uhalisi, ambaye ni mchungaji kwako, anakulisha na maarifa. Na hivyo ndivyo maandiko inasema ya kwamba maarifa ni kuhusu kufa. Yesu Kristo alikuja kufanya nini kwa maisha yako? Hiyo ndiyo maarifa ambayo unapaswa kuwa nayo, sio jinsi ya kupata pesa. Ukitaka kusomea kuhusu pesa, enda shuleni ukasomee biashara, enda shuleni ukasomee politics ili ukaweze kupata pesa. Lakini katika ndani ya maisha ya kiroho, Yesu alikuja ili akaweze kukupatia uzima wa milele, akakuondolee dhambi, ili Yesu akakupatie uzima wa milele, akuondolee dhambi, ukapokee uzima wa milele ndani yake. Sio kwa ajili ya kupata pesa. Ndugu zangu na dada zangu, tujihadhari ni nini tunaosikiza kutoka kwa watu. Wakenya wenzangu, tujihadhari ni nini tunaoenda kusikiza kwa watu. Mtu anakuambia ya kwamba ukikanyanga mafuta ya anointing oil, anakuguzia mafuta 200 500 ukaweka kwa mlango ya duka yako. Unasema ni Yesu anahubiri. Huyo ni mganga. Anakupatia handkerchief na vitambaa ili ukapate mme. Huyo ni mganga. Tofauti ya huyo na anaye aliye kichakani ni nini? Ndugu zangu na dada zangu, kanisa limebadilika. Watu wameingia wakora, wavunjaji mabavu. Ezekieli aliambiwa, ambao wanatumia mabavu kuwanyang'anya wa kondoo pesa na mambo ambayo sio na maana. Maandiko matakatifu inasema ya kwamba Yesu Kristo alipokuja, alikuja ili tukapate uzima hao na tukaupate tele. Kitabu cha Yohana 10 mstari wa kwanza. Yohana 10 mstari wa kwanza. Maandiko inasema hivi: kweli nawaambieni, yeyote yule asiyeingia katika zizi la kondoo kwa kupitia mlangoni, bali hupenya na kuingia kwa njia nyingine, huyo ni mwizi na mnyang'anyi. Hayo ni maneno ya Yesu. Mtu ambaye hapitii kwa mlango wa kondoo, mlango wa kondoo ni Yesu. Mtu yeyote hahubiri Yesu ni mwizi na mnyang'anyi. Hivyo ndivyo maandiko inasema hivi. Inasema bali kupenya na kuingia kwa njia nyingine, mahubiri mengine, njia nyingine, mafundisho mengine, huyo ni mwizi na mnyang'anyi. Lakini anayeingia kwa kupitia mlangoni, huyo ndiye mchungaji wa kondoo. Yule anayeingia mlangoni, maandiko inasema yeye ndiye mlango, mimi ndiye njia. Yesu ndiye mlango, ndiye njia. So mtu yeyote anayefundisha Yesu, huyo ndiye mchungaji ambaye anayefaa. Mlango huo Yesu Kristo unapomhubiri, unakuwa wewe ni mtu ambaye unalisha kondoo maarifa. Unapowafundisha Yesu Kristo watu wako, kumhubiri Yesu Kristo kwao, wewe ni mchungaji, sio mlaji kondoo. Tatu inasema mngoja mlango wa mwizi humfungulia, na kondoo husikia sauti yake, naye kuwaita kondoo wake kila mmoja kwa jina lake na kuwaongoza yeye. Akisha watoa nje, huwatangulia mbele, nao kondoo humfuata. Kondoo humfuata nyuma yake. 17. Basi akasema, kweli nawaambieni, mimi ni mlango na kondoo wa kondoo. Wale wengine wote waliokuja kabla yangu ni wezi. Umesikia? Sio mimi nasema hapa, ni Biblia.
Yeye ndiye mlango. So mtu yeyote ambaye anayekufundisha njia nyingine ambayo si ya Yesu ni mwizi na mnyang'anyi, na nao kondoo hawakuwasikiliza. Umesikia? Mimi ni mlango, anayeingia kwa kupitia kwangu ataokolewa. Ataingia na kutoka na kupata malisho. Mwizi huja kwa shabaha ya kuiba, kuua, kuharibu. Mimi nimekuja mpate kuwa na uhai na uhai kweli. Mimi nimekuja ili mkapate uzima na mkapate uzima kweli. Je, wewe unataka kwenda kwa mlango gani? Yesu ndiye mlango. Mchungaji ambaye si mlaji anakuhubiria Yesu Kristo. Mchungaji ambaye ni katili anayekung'oa anakufundisha mambo ya duniani, ya kutajirika, vile utapata nyumba nzuri, vile unaenda kubarikiwa, unaenda kuinuliwa, unaenda kupata pesa. Hiyo ndio injili za watu ambao ni wezi. Maandiko inasema mtu wa aina hiyo ni mwizi na mnyang'anyi. Sio mimi nasema hiyo. Endelea kusubscribe kwa kunifuata kwa Facebook na ukaita wengi ili tukaweze kunena neno la Mungu. Mungu awabariki sana.